Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wetu mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, darsa yetu ya leo insha Allahu ta'ala tutazungumzia hukumu saumi man jamaa mutaammidan fi nahari Ramadhana, hukumu ya saumu kwa yule ambaye atafanya tendo la ndoa kwa kukusudia mchana wa mwezi wa Ramadhani. Hili ndo litakuwa somo letu la leo insha Allahu taala, hukumu ya saumu ya yule ambaye atafanya tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa amekusudia kulifanya jambo kama hilo. Maana yake labda umetoka kazini huko, baada ya kutoka kazini umekuja nyumbani, ulipofika nyumbani ukamuomba mke wako mufanye tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani. Je, mtu huyu aliyekusudia kulifanya jambo hili ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kipindi cha mchana ana hukumu gani katika ibada hii ya kufunga? Man jamaa mutaammidan, yule ambaye atafanya tendo la ndoa kwa kukusudia, fi nahari Ramadhana, katika mchana wa mwezi wa Ramadhani, fasada saumuhu, ile saumu yake imeharibika. Kitendo cha kumuingilia mke wake kwa kukusudia, saumu yake moja kwa moja imeharibika. Na vile vile yule mwanamke na yeye kama alikuwa radhi juu ya tendo la ndoa lile ambalo amefanyiwa na mume wake, kadhalika saumu yake imeharibika. Al-adilla, tuangalie dalili. Awalan min alkitabi, kwanza kutokamana na Qur'an. Qauluhu jalla wa ala, neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lilotukuka. Mwenyezi Mungu anasema uhilla lakum lailata siyami, mumehalalishiwa enyi ummati Muhammadi ule usiku wa kufunga, arrafathu ila nisaikum, kuwaingilia wake zenu, kufanya tendo la ndoa na wake zenu. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, nyinyi wanaume ni vazi la wanawake na wanawake ni vazi lenu. Kabla sijaendelea, nini maana ya vazi kwa mwanamume kwa mkewe na kwa mke kwa mumewe? Ili mke wako awe ni vazi kwako wewe, ili mke wako awe ni stara kwako wewe, ni kitu ambacho kitakuhifadhi na kila aina ya maovu, kila aina ya mabaya. Sharti mwanamke huyu awe na dini. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fadhfar bidhati dini taribat yadak, tafuta mwanamke ambaye mwenye dini, utapata virutubisho vya mikono yako. Maana yake tafuta mwanamke ambaye mwenye dini, utakuwa na maisha mazuri hapa duniani na kesho akhera. Lakini watu wengi mahala hapa huwa tunateleza.
Tunaona wanawake wenye dini ni wale wanawake waliosoma dini. Huwa tunafahamu makosa sana. Yawezekana mtu akasoma dini na akawa na dini, na yawezekana mtu akasoma dini na asiwe na dini, na yawezekana mtu asisome dini akawa na dini. Mwanielewa ninachokimaanisha? Mwanamke mwenye dini ni yule ambaye kwamba ameisoma dini na akayafanyia kazi yale ya dini. Huyu tunamuita ni mwenye dini. Kwa sababu gani? Kile ambacho alichokisoma katika ile dini yake ndicho ambacho kinampa muongozo katika maisha yake. Kwa maana hiyo mwanamke huyo atakuwa na nini? Atakuwa na dini. Lakini kuna mwanamke ambaye amesoma dini lakini hayafanyii kazi yale ya dini aliyoyasoma. Maana yake mtu huyu dini hana, lakini amesoma dini. Na yawezekana ikawa mtu hajasoma dini lakini ikawa yupo na dini. Vipi? Ni kwa sababu kila ambacho anachoelezwa cha dini anakifanyia kazi, na kile ambacho anaambiwa akiache akifai katika dini, moja kwa moja anakiacha, anasema ni sam'an wa ta'an. Huyu ni mwanamke mwenye dini. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, faghfar bidhati dini taribat yadak, tafuta mwanamke mwenye dini utakuwa na maisha mazuri. Hii ni hadithi sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari, utaipata kwake kwa nambari 5090. Imamu Muslim pia kaipokea hadithi hii kwa nambari 1466. Sasa tunapozungumza hivi, tusije tukasema ya kwamba yani tutafute wanawake wenye dini, lakini ina maana uzuri hakuna. Hatufai kutafuta wanawake ambao ni wazuri. Tuelewana vizuri hapa eh? Wapenzi katika imani, kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa tukiangalie katika wale wanawake ambao tunataka kuwaoa ni dini. Tukiridhika na dini yao, cha pili kinachofuata ndio uzuri wake, kwa sababu huo uzuri bila ya dini yawezekana pia ukaharibiwa na ukatumika kwenye mazingira mabovu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, khairun nisai, mbora wa wanawake, imraatun, ni mwanamke, idha nadharta ilaiha, pindi unapomwangalia yule mwanamke, sarratka, anakufurahisha. Huu ni uzuri. Haujaambiwa ya kwamba usitafute mwanamke mzuri, lakini ule uzuri wake huwa unafanya nini? Unakufurahisha wewe mwanamume. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea akasema, wa idha amartaha ata'atka, na pindi unapomuamrisha fanya hili, acha hili, yule mwanamke anakutii. Vipi anaweza kukutii kama dini hana? Kama dini hana, mwanamke huyo hawezi kukutii. Ili umuamrishe akusikilize, ili umkataze akusikilize, ni sharti mwanamke yule awe na nini? Awe na dini, shekhe. Tatu, wa idha ghibta anha, na unapokuwa mbali na mwanamke kama yule, umetoka kwenye nyumba yako umekwenda kutafutia familia yako, umesafiri, haupo karibu na familia yako, hafidhatka fi nafsiha wa malika, anakuhifadhi kwenye nafsi yake mwanamke yule na anailinda mali yako. Maana yake yule mwanamke analinda heshima yako, hata kama umesafiri, hayuko tayari kuchepuka kwenda na wanaume wengine wa zinaa, lakini pia ile mali yako anailinda na kuihifadhi. Sasa haya yote ili yapatikane, ni sharti yule mwanamke awe na nini? Awe na dini.
Kama mwanamke yule hana dini, ndugu yangu katika imani, haya yote tuloyataja hapa itakuwa hayana maana. Akiwa ni mzuri, uzuri wake haukusaidii wewe. Kwa sababu gani? Wakati ule umependezewa na mke wako, amuhitaji mke wangu we, vipi bwana, mimi naona tayari mambo yashaharibika bwana, hebu njoo uniridhishe. Anakuambia na wewe umezidi, kwani ni chakula hichi? Asubuhi, mchana, jioni wataka kula tu wewe. Lakini kama ni mwanamke mwenye dini, anajua wazi huyu mume wangu nikimnyima hili tendo la ndoa atakwenda kuzini, na atakapozini chanzo ni nani? Ni mimi. Lakini ikiwa hana dini, utamuamrisha vipi akutii, akukubalie yale ya kisheria? Kama hana dini, utamkataza vipi yale ambayo hayafai kufanywa ayaache? Vipi atahifadhi mwili wake, akutunzie heshima yako na mali yako ikiwa dini hana? Kwa maana hiyo, Mtume alikuwa na maana kubwa sana aliposema fadhfar bidhati dini taribat yadak, tafuta mwanamke mwenye dini utakuwa na maisha mazuri. Tuelewana Kiswahili eh? Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ad-dunya kulluha mataa, hii dunia tunayoiona yote ni starehe. Nenda mashariki, magharibi, kusi, kaskazi, yote ni starehe. Wa khairu mataiha, na ubora wa starehe ya dunia, almar'atu saliha, umpate mwanamke mwema mwenye dini. Kama huna mwanamke mwenye dini, hii dunia utaiona ni adhabu kwako. Leo mwanamke unamwambia mke wangu, mimi naenda kazini, lakini sihitaji uvuke kizingiti cha mlango wangu, na lau kama itakuwa kuna dharura naomba unitafute kwenye simu. Lakini mwanamke ambaye dini hana atasema ah, hilo haliwezekani bwana, kwani aliniumba yeye? Nitatoka nitafanya ya kwangu na nitarudi. Dini hakuna. Lakini lau kama ingekuwa anaijua dini kisawasawa, unapomuamrisha habari zile, hata zikaja habari za kifo, baba yake amekufa, mama yake amekufa, hana uwezo wa kutoka, sharti ya kutafute mume wangu we, basi huku kumetokea moja mbili. Na akiambiwa na mume wake ya kwamba sihitaji utoke mpaka nirudi, wallahi mwanamke mwenye dini hatoki. Lakini je, hawa wanawake wa kwetu wanaweza kuwa ni mavazi kwetu sisi wanaume? Lau kama yatakuwa ni mavazi, basi ni mavazi ya chuma tena ya moto. Kwa sababu leo kila mwanamume ukimuuliza kuhusiana na nyumba yake, kuhusiana na mke wake, atakwambia ndugu yangu, wala usiulize masala, basi tutwavumiliana, twalea watoto. Tumeelewana vizuri? Lakini kwa hiyo kwa mwanamke, sisi wanaume tumeambiwa tutafute nini? Dini. Lakini na wanawake pia, ili sisi wanaume tuwe ni vazi bora kwa wao, kuna vitu wanatakiwa wavitafute kwetu sisi, na vitu vyenyewe ni viwili peke yake. Ni nini? Ni dini pamoja na tabia njema. Kwa mwanamke ni kimoja tu, ni dini. Lakini kwa sisi wanaume sharti tuwe na dini pamoja na tabia njema. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, yule ambaye atawajilieni kwenye nyumba mzee, lengo anataka kuchumbia mtoto wako, anataka kuoa binti yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mkiridhika na dini yake na tabia zake njema, mpeni mke. Na Mtume akasema, msipolifanya hilo, basi mtasababisha uharibifu katika ardhi na maafa makubwa na madhara mabaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeangalia kinyume na dini na tabia njema, ukaangalia kitu chengine tofauti. Yule mwanamume hawezi kuwa vazi bora kwa yule binti yako.
Kwa sababu mwanamume yule dini hana, pamoja na tabia njema pia hakuna. Sasa leo tumeyabadilisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema anapowajilieni mtu ambaye mkaridhika na dini yake na tabia njema, muozesheni. Leo imekuwa tofauti, tukaibadilisha hadithi hii, tukasema maneno haya: idha atakum man tardhauna sayaratahu wa amalahu fazawiju, atakapowajilieni mtu ambaye mkaridhika ana gari zuri shekh, amekuja ana Prado shekh, amekuja yuko na Benz, tuelewana vizuri eh? Na mkaridhika na kazi yake nzuri, manager, engineer, basi fazawiju, mwozesheni. Na wallahi thumma wallah, watu waloangalia kazi nzuri kwa mwanamume, watu waloangalia gari zuri kwa yule mwanamume, wallahi leo wanateseka kwenye ndoa zao. Kwa sababu gani? Gari zuri, sawa shekh, kazi nzuri, kama mwanamume yule hana dini, hana tabia njema, hivi vyote utaviona vichungu. Leo ni wanawake wangapi ambao waume zao wana kazi nzuri, wanapata pesa, lakini cha ajabu mwanamume ana spend na wanawake wa nje, lakini mke wake nyumbani analia shida na njaa. Ni wangapi? Ni wengi. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, nyinyi wanaume ni vazi la wanawake na wanawake ni vazi la wanaume, lakini ni sharti haya mambo niliyoyataja yapatikane, ndiyo wanawake wale watakuwa vazi kwetu lililokuwa bora, na sisi tutakuwa ni vazi bora kwao wao, litakapopatikana hili ambalo nimelizungumza. Twarudi kwenye mada yetu inshallah. Uhilla lakum lailata siyami, mumehalalishiwa enyi ummati Muhammadi ule usiku wa kufunga. Arrafathu ila nisaikum, kuwaingilia wake zenu. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, nyinyi ni vazi lao na wao ni vazi lenu. Alima Allahu, anajua Mwenyezi Mungu, annakum kuntum takhtanuna anfusakum, hakika yenu nyinyi mlikuwa mnapata shida kwenye nafsi zenu, mulikuwa mnazidhiki nafsi zenu. Fataba alaikum, Mwenyezi Mungu akakubali toba yenu. Wa afa ankum, na akawasamehe dhambi zenu. Falana, kuanzia sasa, bashiruhunna, waingilieni hao wake zenu. Wabtaghu ma kataba Allahu lakum, na mutafute kile alichokiandika Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi kupitia hilo tendo la ndoa kumtafuta mtoto. Wakulu washrabu, kuleni na munywe, hata yatabayana lakumul khaytu la abyadu min alkhayti la aswadi, mpaka iwabainikieni nyinyi ummati Muhammadi weupe wa asubuhi kutokamana na weusi wa alfajiri ya kweli. Thumma atimmu siyama ila laili, kisha kamilisheni kufunga mpaka kipindi cha usiku. Hii ni Suratul Baqara aya 187. Wajhu dalala, tuangalie njia ya dalili katika aya hii. Anna sharia, hakika ya sheria, allaka illa rafathi ila nisa, imeambatanisha kuhalalisha kuwaingilia wanawake, wa huwa aljimau, nayo ni kufanya tendo la ndoa, ila tabayuni alkhayti la abyadi min alaswadi min alfajri, mpaka ibainike ule weupe wa asubuhi kutokamana na alfajiri ya kweli, kwamba wakati huo watu wameruhusika kufanya nini? Wameruhusika kuwaingilia wake zao. Tayari jua likizama, kila mmoja inakuwa ni halali kwake kufanya nini? Kufanya tendo la ndoa. Kama bwana mmoja anauliza, shekhe, bwana jua lishazama shekhe, mimi sitaki kuanza na kufungua na tende wala maji. Je, sheria inaniruhusu nikafungua na ile nyama nyingine tofauti? Naam.
Nani kakukataza Sheikh? Hakuna aliyekukataza, kwa sababu jua likishazama, ikiwa unaruhusika kula na kunywa, basi hata tendo la ndoa kwako ni halali kulifanya. Lakini nani ambaye atalifanya na njaa? Watafuta kufa juu ya kifua? Kama umemkamia mke wako Sheikh, piga maji yako na tende zako zile, ushamaliza, umetoka msikitini, sio? Piga chakula kiasi, mwambie nataka uwanja wa mpira tofauti. Jaiz. Nani kakukataza Sheikh? Kwa hiyo hapa watu wameruhusika kula, kunywa na kuwaingilia wake zao usiku wa mwezi wa Ramadhani mpaka ibainike ule weupe wa asubuhi kutokamana na alfajiri ya kweli. Inapokuwa alfajiri ya kweli tu imeingia, nini kinachofuata? Kinachofuata ni hichi. Anasema wa huwa waktu bidayati siyam, alfajiri ya kweli inapoingia sasa, huo ni wakati wa kuanza kufunga. Thumma yajibu itimamu siyami wal imsaku an dhalika ila llail, kisha hapo ndo inalazimika mtu kufanya nini? Kujizuia. Anatakiwa sasa aache kufanya tendo la ndoa, aache kula, aache kunywa mpaka kipindi cha nini? Cha usiku. Fa idha wujida aljimau kabla al-layli, litakapopatikana tendo la ndoa kabla ya kipindi cha usiku, yani mtu akaamua kulifanya mchana wa Ramadhani, fa inna siyama hina idhin lam yatimma, hakika ya ibada ya kufunga wakati huo haijakamilika. Kwa sababu gani? Wakati wa usiku ndo umeruhusika kwenda na mkeo, lakini wewe mchana ukajifanya kidume mzee, ukaenda ukalifanya, basi saumu yako imefanya nini? Imeharibika moja kwa moja. Ndio hapa anakwambia fayakunu batila, saumu yako inakuwa imebatilika. Nenda kwenye kitabu Al-Ihkamu Sharhu Usuli Al-Ahkami Libni Qasim, kitabu nambari 2 kuanzia ukurasa 242 mpaka 243. Thaniyan, dalili ya pili mina sunna, kutokamana na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, jaa ilaihi rajulun, alimjia kwake yeye mtu, faqala, akasema mtu yule, halaktu ya Rasulallah, nimeangamia leo ewe Mtume wa Allah. Qala, Mtume akasema, wama ahlakaka, na ni kitu gani kimekuangamiza sahaba wangu? Qala, akasema sahaba wa Mtume, wakatu ala mraati fi Ramadhana, nimefanya tendo la ndoa na mke wangu mchana wa mwezi wa Ramadhani. Huyu ni sahaba Sheikh, baada ya kuwa ashakula uroda wake, akili sasa baada ya kumaliza zimemjia kwamba alikuwa amefunga. Tuelewana vizuri Sheikh, eh? Haraka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, leo nimeangamia mimi. Haya, kilichokuangamiza? Nimemuingilia mchana wa Ramadhani mke wangu, ya Rasulallah. Faqala, Mtume akasema, sasa anataka kumpa tiba, anataka kumpa dawa. Mtume akasema kumwambia sahaba wake, hal tajidu tu'tiqu, je, unapata mtumwa wa kumwacha huru? Kwa sababu ili usalimike sasa na hilo jambo lilolifanya, je, una mtumwa ili uweze kumwacha huru? Sio mfanyakazi wa nyumbani, eh? Ikawa unamiliki mfanyakazi wa nyumbani akupigia deki, akufulia, alala pale pale, basi ukasema ni naye, ukamwambia kuanzia leo uko huru. Muongo, umemfuta kazi mfanyakazi, haujamwacha huru, umemfuta nini? Kazi. Yatakiwa mtumwa milki yako ambaye una amri naye. Sasa Mtume anamuuliza usahaba, je, unaye mtumwa ili usalimike na hilo uweze kumwacha huru? Qala la, akasema hapana ya Rasulallah, sina mtumwa wa kumwacha huru. Qala, Mtume akasema, dawa ya pili hiyo sasa, hal tastati'u an tasuma shahraini mutatabi'ain, ili usalimike na hilo kosa, je, una nguvu za kuweza kufunga miezi miwili kufuatana? Miezi miwili Kufuatana, Sheikh. Haya, hiyo Ramadhani ikimalizika kichwa ndo kimebaki. Miezi miwili, Sheikh. Maana yake tuelewana vizuri, eh? Ile siku ambayo uliofanya lile tendo la ndoa utailipa, kisha zile siku zilizobakia kwenye Ramadhani utazifunga, kisha baada ya Ramadhani kumalizika uje ufunge miezi miwili kufuatana. Na siku ukiwa mgonjwa tu wasema waacha, waanza upya. Mbona kazi ipo? Sasa anamuuliza sahaba, je, unaweza kufunga miezi miwili kufuatana? Yeye qala la, akasema ya Rasulullah, hilo pia siliwezi mimi. Qala, Mtume akasema, hal tajidu it'ama 60 miskina, je, una uwezo wa kulisha maskini 60 ili usalimike? Ili usalimike na hilo jambo, una uwezo wa kulisha maskini 60? Ukilisha maskini 60 moja kwa moja imekuwa ni kafara ya hilo jambo. Qala la, akasema ya Rasulullah, siwezi pia, sina uwezo wa kulisha maskini 60. Kakosa mtumwa wa kumwacha huru, nguvu za kufunga miezi miwili hana pia, ambalo hilo ni very simple, la kulisha maskini 60 pia haliwezi. Qala, anasema mpokezi wa hadithi, famakatha an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, akakaa Mtume sallallahu alayhi wasallam akatulia. Anamfikiria nani? Swahaba wake atamsaidia vipi? Yaonekana huyu ni fukara, ni masikini wa kutupa. Anakaa Mtume anamfikiria atamsaidia vipi sahaba wake. Anasema huyu sahaba, fabainama nahnu ala dhalika, pindi tulipokuwa katika kipindi hicho Mtume amenyamaza tunasubiria, utiya nabiyu sallallahu alayhi wasallama biaraqin fiha tamarun, aliletewa kapu ama aliletewa kitu ambacho kimejaa tende ndani yake. Qala, Mtume akasema baada ya kuletewa zile tende, aina sail, yuko wapi yule alikuwa akiniuliza swali? Faqala ana, akasema mimi ya Rasulallah. Qala, Mtume akamwambia yule bwana, khudh hadha, chukua hizi tende hizi, fatasaddaq bihi, ukatolee sadaka, yani ili iwe ni kafara ya nini jambo lako ulilolifanya. Haya, sikiliza balaa sasa. Mtume pia anamsaidia katika hilo. Mtume kaletewa hadia, kaletewa zawadi. Mtume hali sadaka hali zaka, Sheikh. Mtume alikuwa anachukua zawadi, ukimletea hadia zawadi anachukua. Sasa ile ni hadia Mtume kaletewa, anamwambia haya, chukua ukalishe maskini, iwe ni kafara ya hili jambo lako ambalo lilolifanya. Faqala ar-rajulu, akasema yule mtu, ala afqara minni ya Rasulallah, je, katika huu mji wa Madina kuna fukara zaidi kuniliko mimi, ewe Mtume wa Mungu? Unaona balaa sasa? Yaani wanipa hizi tende nikazitoe sadaka kule, katika huu mji wa Madina kuna fukara kunizidi mimi, swahaba wako? Fawallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, ma baina labataiha ahlu baiti na afkaru min ahli baiti. Anasema na apa kwa Mwenyezi Mungu, hakuna kwenye hizi nyumba za Madina hizi fukara zaidi kushinda watu wa nyumbani kwangu. Fadhahika nabiyu sallallahu alayhi wasallam, akacheka Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatta badat anyabuhu, mpaka haya meno yake yakaonekana, haya meno ya mbele haya, mpaka Mtume meno yake yakaonekana. Thumma qala, kisha Mtume akasema, at'imuhu ahlaka, haya chukua hizo tende ukalishe watu wako. Ama kweli innahu rahmatan lilalamin, Mtume alikuwa ni rehma kwa watu wake. Sheikh hana mtumwa Sheikh wa kumwacha huru, hawezi kufunga miezi miwili kufuatana, hawezi kulisha maskini 60. Pia tende zimeletwa, Mtume akaona hapana, wacha nimpendelee huyu sahaba wangu mwenye tatizo, ahiba linnasi ma tuhibu linafsika. Haya, chukua huu mzigo wa tende, katoe sadaka, usalimike na hili jambo. Anamwambia ya Rasulallah, hivi mji wa Madina kuna fukara kunizidi mimi?
Kwenye hizi nyumba za Madina kuna mafukara zaidi ya watu wa nyumba yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukasirika Sheikh, kama sisi wakati wote tutakavyokasirika. Sheikh, umezidi, huna mtumwa, huwezi kufunga miezi miwili, huwezi kulisha maskini, ili pia la bure nakupa, wasema wataka wewe. Lakini Mtume alicheka. Kucheka kwake ni furaha ya sahaba wake kusema ule ukweli. Kulil haqa walau kana ala nafsika, useme ukweli hata kama unakuhusu wewe kwenye nafsi yako. Watu wengi leo wanaishi maisha ya kuigiza, si ni kweli? Leo mtu ana uwezo wa kukodisha gari shekhe 3,000 kwa siku, azunguke tu na familia yake ili aonekane yuko na nini na maisha mazuri, yuko na gari. Ukimtafuta nyumbani anakula ugali na omena. Mtu anavaa smart, we mwenyewe ukimwangalia alivyovaa sema mashaallah, huyu jamaa aonekana zipo. Lakini ukija ukimtafuta nyumbani anakula ugali wa jana ndo na chai. Sisemi ya kwamba watu wasivae vizuri. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, Mwenyezi Mungu ni mzuri na anavipenda vizuri. Lakini usiishi maisha ya kuigiza wakati familia yako inateseka, inahangaika kwa kuigiza kwako. Unafeki maisha. Leo kuna watu wanafeki maisha shekhe. Leo mtu yuko tayari alaze familia yake na njaa, akatafute simu ya ghali ya 150,000, watu wake nyumbani wanaumia shekhe. Sasa haya ni maisha kweli? Haya sio maisha. Kwa hiyo Mtume alifurahishwa na sahaba wake anaongea ukweli mtupu, ndio akamwambia haya basi, chukua hizi tende kale na familia yako. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1936. Muslim kaipokea kwa nambari 1111. Thalithan, tuangalie dalili ya tatu tuweze kukomea hapa. Al-ijma'u ni makubaliano ya maulama. Naqala al-ijma'a ala dhalika Ibnu al-Mundhiri faqal, amenukuu maafikiano, makubaliano ya maulamaa juu ya jambo hilo, ambaye ni Ibnu al-Mundhiri akasema, lam yakhtalif ahlu lilmi, hawajakhtalifiana maulamaa, anna Allaha azza wa jalla, kwamba Mwenyezi Mungu aliyetukuka, harama ala saimi, ameharamisha juu ya mfungaji, fi nahari saumi, katika mchana wa kufunga, arrafathu, kumwingilia mkewe. Maulamaa hawaja ikhtalifiana. Usije ukasema bwana maulamaa wamekhtalifiana Sheikh. Wengine wanasema yafaa mchana kumwingilia mkeo, wengine wanasema haifai. Hakuna. Kwa sababu gani? Dalili ya Qur'ani ipo kwamba haifai na dalili ya hadithi ipo kwamba haifai. Kwa hiyo maulamaa wamekubaliana haifai kumwingilia mke wako mchana wa mwezi wa Ramadhani. Nenda kwenye kitabu Al-Ishrafu Libni al-Mundhir, kitabu nambari 3, ukurasa 120. Wapenzi katika imani, hapa mbele kuna mambo ambayo yanafungamana na kuhusiana na huku kumwingilia mke katika mchana wa mwezi wa Ramadhan. Naona ni mambo ambayo ni mengi na wakati umekwenda, ningependa nikomee hapa insha Allahu taala. Kesho Mungu akijalia tutakuja kuyaangalia haya mambo moja baada ya jengine.